Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na za ndani kabisa.
Okay.
Bado tuko na za ndani kabisa. Juma Lokole bwana pia ameweza kugusia kauli ya mama wa Zuchu.
Sawa.
Yeye pia anasemaje kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea Zuchu na Diamond Platnumz.
Sawa sawa. Sawa.
Juzi kati hapa mama Zuchu bwana aliweza kufanya interview na akasema kwamba yeye hawamuhusu na hayajui na nini, ila kama wanapendana yeye tu fresh.
Ana bless mama.
Ana brace mama, hana shida. Unaona bwana? Sasa Juma Lokole anasema hivi.
Tumebahatika kuongea na mama yake Zuchu sasa baada ya kumkosa Zuchu, Bi Khadija Kopa, na haya ndo aliyoongea.
Khadija Kopa. Mjini siami, niende wapi?
Mm.
Aha.
Salokole.
Naona hapa namba yako.
Namba yangu kumbe unayo. Uko wapi mamangu?
Wanamwanzia mbali.
Yeah.
Uko wapi mama wangu?
Unaweza kufikia kwanza tu mama eti Zuchu yule, yeye inakuwa basi inakuwa si huja hata maswala taaluma ya habari unakuwa haujui, lazima salamu iwepo ili kumvuta ili aweze aongee.
Sasa
Upo Zanzibar hujarudi eh? Unarudi lini mama?
narudi Jumanne.
Sasa Jumanne nilikuwa nataka nikufuate nyumbani nikutembelee, lakini acha tu tumalize hapa hapa mama yangu.
Mm. Kama mama yupo kwake, yupo Zanzibar, anarudi Jumanne.
Zanzibar. Anarudi Jumanne. Aha.
Okay.
Mama, hivi uvumi ambao unaenea sasa hivi mtaani huku mpaka mashamsham tukasema hata Bi Khadija mama yetu kabisa, kwani tusimpigie simu hivi mama?
Bwana mimi Juma sitaki kufanya mambo ya interview, sitaki.
Mm.
Mama anasema
Kama mambo ya interview mimi sasa hivi sitaki. Jumanne si ni leo au? Manake hiyo ilikuwa ni recorded, manake alimpigia before ya kipindi.
nadhani ilikuwa Mhm.
Sawa mama, lakini kidogo tu tunataka tufahamu kuhusu ana Zuchu nyimbo mpya.
Nyimbo mpya sawa.
Aise.
Kuhusiana na Zuchu
Kwa mama alikuwa ameshataka kuchomoa, wakabidi wambadilishie mada ili mama apoe.
amesharuka. Aha.
Mm.
Tutamuunga mbele ya safari huko huko.
Sawa?
Wimbo mpya nani kamtungia?
Katunga mwenyewe.
Na hii nyimbo tunasema tukamwiga Saida Karoli kweli,
Sielewi mwenzako, ya mwenyewe anajua.
lakini mkono wako upo ndani.
Hamna.
Hamna kabisa, tungo yako hamna yote.
Hamna
Wanazunguka.
Okay.
kabisa.
Maana tunakujua wewe mtaalamu wa mambo haya. Nikasema haya maneno makali hivi jamani.
Hamna, sijatia mkono wangu. Ile mwenyewe anakuwa anachukua idea sana za zangu na idea za kakake, lakini kafanya mwenyewe kila kitu.
Okay, kazi nzuri sana mama. Mama, hivi ulishasikia hizi fununu za kusema kwamba anatoka na bosi wake Diamond? Ni kweli kweli mamangu?
Mimi
Ndio anajifanya kuongea kistaarabu, anaongea kipole sana.
Acha. Eh?
Mm. Mama hakuna mkono, tunakujua mama kwa kuandika huko vizuri, lakini kumbe anamvuta.
Mama anasemaje baada ya kuulizwa?
sisikilizi maneno ya watu. Sishughuliki na maneno ya watu.
Binadamu
Mimi mwenyewe sijui chochote, lakini sisikilizi maneno ya watu.
ndio
Anasema yeye asikilizi lakini hajui chochote.
Asikilize maneno ya watu. Hajui chochote kuhusiana na mam kama Mondi ana mahusiano na binti yake.
Labda mama anaficha, bado hawajajiweka wazi.
Haja nani Zuhura anaficha.
Yeye kama mzazi kwanza kuwa kihelehele wa kwanza, hata kama Zuhura ameshamwambia mamake, mama hawezi kuongea kabla ya wanao, sio heshima.
Mm. Mm. Inabidi ili kwa sababu alisema kwamba nikisema kwamba si ni nini maana yake ndio vile mimi ndo nataka. Alisema kwamba kwa mfano naweza kusema kwamba natoa baraka maana yake mimi nataka sasa binti yangu aolewe na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu ambacho si kizuri.
Sio kizuri.
Binadamu wabaya. Mara ya mwisho kuongea na Diamond mama ilikuwa lini?
Muda mrefu tangu wakati wa nani wa zile show za Wasafi.
Kama
Mbali sana.
Show za Wasafi.
Show za Wasafi sijui
Wasafi Festival au
Lakini wanasema kwamba eti mama eti Diamond kashatuma akina Uncle Shamte kuja pale nyumbani kutoa barua.
za ndani hizo.
Juma Lokole huyo anamvuta mama mpaka ajilete mwenyewe kwamba ameshatuma kina Koshamte waje watoe barua.
Ameshatuma akina Shamte. Au ndio maana akina Shamte alikuwa anasema kwamba ndoa sijui nini nini, Babu Tale anasema kwamba hilo limeshaisha mama.
Tuko busy, tuko lakini sawa sasa mama mwelewe Zuchu.
Kwa maana yake sasa Sallam SK Yaga yuko vizuri sana kwenye mambo ya kumeneji wasanii na nini.
Mm.
Babu Tale pia yuko vizuri sana. Wamemruhusu Diamond awe na Zuchu kimahusiano.
Ya,
Kibiashara.
hiyo yenyewe nakuta Wamependana wao, kwa maana yake atakuwa chini ya mabosi wanaendelea kumanage muziki, inafikia swala la kifamilia au kama wao wataishi hivi.
Haoni kwamba itafika kipindi iwe ni ngumu kwa manage?
Kiaje?
Wana mahusiano alafu ndo mabosi.
Wanakuwa chini, yani ukifuata sheria ya misingi na kanuni na taratibu ambazo zimewekwa, kwa maana ukienda against na zile rules ambazo zimewekwa pale, maana yake inabidi uondolewe kwenye system. Kwa hiyo sio kwamba eti kwa sababu eti Zuchu basi ameshakuwa mke ya bosi ndo aanze kuvimba, aanze kwa kama watafuata sheria na kanuni na taratibu ambazo zimewekwa za Wasafi, za WCB, inabidi wafuate. Kama akienda kinyume basi maelewano ndio inafikia hatua yanakata.
Chochote jamani, uongo, uongo, wote uongo.
Uongo eh? Binadamu nao jamani, hawamezi mate, utakuja kupaliwa. Lakini ikitokea Diamond anataka kumuoa Zuchu, upo tayari mamangu?
Juma jamani, mimi sijui pia sio tolewa, ataolewa yeye, mimi sijui chochote.
Mama, tunataka tuje Zanzibar chumba.
Anasema kwamba yeye hajui kama ni kuolewa, Ataolewa yeye.
Hajui chochote, ataolewa Zuchu. Lakini sio mimi, mimi msiniulize hayo maswali. Kwa nini msimuulize Zuchu? Alafu by the way, kwa nini wasio wanamfuata straight mtu mwenyewe?
Zuchu hakupatikana.
Walimtafuta?
Tunasikia hapa anasema kwamba baada ya kukosekana Zuchu, ikabidi tumtafute mama yake.
Okay. Mtafuta namna yote ile, yani hata dada yake Zuchu wa nani, tuna shida na Zuchu.
Sasa pia wahusika sasa wenyewe kuongea ile kazi, kukiri kwamba bana, ABCD.
Bosi, umpigie mfano Mondi ataongea nini? Mondi aweza kaongea kwanza.
So tafuta wale kidogo.
Watu ambao kidogo wanaingilika. Hata Mama Dangote tu kwanza kumfika tu. Kwa sababu sasa mama ina vipi tetesi, Mama Dangote tu kumfikia tu kwanza ni kazi, kumpigia simu kwamba mama mtata yule huwezi kumfuata.
Yule mama pia serious.
Uncle Shamte hawezi akatoa kauli pasipo kumhusisha Mama Dangote. Hawezi kozi ni vigumu sana kuwafuata hata wale. Yaani kwa nini wasitumie hao Mama Dangote kuna 1 2 3 4 5.
Familia ya mwanaume.
Tuambie basi tuweze kujua, sababu ni swali ambayo inaongelewa kila mtu, mashabiki wanataka kujua, mashabiki wa Mondi wanataka kufahamu, mama tuongelee, tuambie. Ndio maana Khadija Kopa alisema kwamba kwa nini msimfuate Mama Dangote pia mkamuuliza maswala? Kwa sababu mnanifuata mimi, mimi ni mama wa binti, basi kuna mama pia wa mwanaume, mfuateni pia mmuulize maswali kama haya mnaniuliza mimi. Kwa nini mnaniuliza maswali ambayo mimi sijui? Labda muulize upande wa pili, wanaweza kawa wanajua. Unajua zile. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni hivyo.
Bwana, si tusiongeaje sana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.